Na huko Dodoma, serikali imetoa wito kwa wananchi kutumia rasilimali zilizopo ili waweze kujikwamua na umaskini badala ya kutegemea serikali na wafadhili. Akizungumza bungeni mjini Dodoma kwenye kipindi cha maswali ya papo kwa papo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema rasilimali zilizopo zikitumika vizuri zitasaidia wananchi kujiongezea kipato. Taarifa ya Dalin Said inasomwa studio.
Kama ilivyo ada, siku ya Alhamisi ni siku ya maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Miongoni mwa maswali ni kuhusu mpango wa serikali katika kutatua changamoto za kaya maskini katika mikoa ambayo iko nyuma kimaendeleo. Akijibu swali hilo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wananchi kutumia rasilimali zilizopo ikiwemo kilimo ili kuondokana na hali hiyo ya umaskini.
Tanzania, msingi wetu mkubwa ni kilimo, na maeneo yetu haya, ardhi yetu ni mzuri kwa kilimo, na ndio kwa sababu hata si serikali tumeweka kauli mbiu ya hapa kazi tu inayomuongoza Mtanzania wakati wote akiamka ni kufanya kazi, na wengi tunawasihi wajikite kwenye kilimo. Kwa ni muhimu sana tunapozungumzia kuongeza kiwango cha uchumi kwenye maeneo yetu kutoka vijijini, mikoa, wilayani mpaka mkoa na hata taifa, ni vyema tukajikita sana kwenye shughuli ambazo zinaweza kutupanulia kilimo. Serikali ipo inaendelea kufanya uratibu wa kuimarisha mifuko, lakini pia na hii, lakini bado tunasisitiza Watanzania kushiriki kwenye ujianzishaji wa viwanda vidogodogo kupitia SIDO ipo, na hii sasa ndio itasaidia zaidi. Na sisi serikali tumeanzisha benki ambazo zitasaidia kwenda kukopa ili upate mtaji uendeshe biashara hiyo ili kupanua uchumi wako.
Naye naibu waziri wa ardhi, nyumba, maendeleo ya makazi Angela Mabula amewataka maafisa ardhi nchini kuacha tabia ya kuwanyanyasa wananchi wenye hati miliki za ardhi na kuwataka kutenda haki katika kutatua migogoro ya ardhi.
Kuna fedha kiasi cha bilioni 8.8 zimetengwa kwa ajili ya kununua vifaa vya upimaji, kwa sababu tatizo la upimaji ni tatizo kubwa katika nchi yetu, na tunasema eneo lililopimwa ni asilimia 15 tu. Kwa hiyo pale ambapo tutakuwa tumefanikiwa katika kupata pesa hizo na baada ya kuwa tumepitisha bajeti ya fedha ambayo tunajua hizo bilioni 8.8 kwa ajili ya kununua vifaa vya upimaji ziko pale, tukishapata vifaa hivyo vitakwenda katika kanda.
Katika hatua nyingine, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto amesema serikali itahakikisha wale wote waliobainika kuwadhalilisha watoto wanafungwa ili kukomesha vitendo hivyo miongoni mwa jamii.
Nataka kuwathibitishia watoto wa Tanzania kwamba serikali ya awamu ya tano itahakikisha wabakaji na walawiti wa watoto wanafikiwa na mkono wa dola, na kila mbakaji ajiandae kutumikia kifungo cha miaka 30. Tutawalinda watoto wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia nitumie bunge lako tukufu kuwaomba waheshimiwa wabunge kuendelea kuhamasisha wazazi walezi kuongeza jitihada za kuwalinda watoto wetu, kwa sababu ubakaji na ulawiti, asilimia 48 ya ubakaji na ulawiti unatokea katika nyumba zetu.
Serikali inaungana na mataifa mengine barani Afrika katika kuadhimisha siku ya mtoto Afrika. Lengo ni kutathmini utu na umuhimu wa mtoto, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni ubakaji na ulawiti wa watoto vinaepukika, chukua hatua kumlinda mtoto. Mbozi Katala, TBC.
Na.